Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo hii tumepata mgeni ambaye atajitambulisha yeye ni nani na anatokea wapi na nini huduma zake anazozifanya za kila siku huko kutoka Zanzibar. Na mimi nipo mtangazaji wenu Abubakar Ahmed Abdallah Shatri, ni Mswahili fulani aka kwa jina jingine la umaarufu, na nipo hapa Washington DC, Maryland and Virginia. Karibu sana.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina langu naitwa Dr. Omar Mohamed Suleiman, ni daktari wa watoto katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja ambaye iko hapa kisiwani Zanzibar nchini Tanzania. Ninahusika au nasimamia na masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na huduma za ugonjwa wenye maradhi ya moyo hususan kwa watoto hapa visiwani Zanzibar. Kwa hivyo hizo ndio shughuli ambazo niko nazo kusimamia katika hospitali hii ya hospitali Mnazi Mmoja, ambapo niko responsible na kusimamia watoto wenye matibabu ya moyo kwa Zanzibar.
Sawa sawa, labda tuanze tu kwa dokta. Dokta, wewe tangu umeanza shughuli hizi za udakta, labda umetokea sehemu gani, umezaliwa sehemu gani, na mpaka ukafika ukawa dokta, yani ukawa ni daktari mkuu wa moyo wa watoto?
Mimi nimezaliwa visiwa vya Zanzibar, kutoka kule kisiwa cha Pemba, lakini ambaye nafanyia kazi hapa katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Ni daktari ambaye nimesomea nikaanza Tanzania hapa, lakini baadaye nikaenda katika bara la Asia nchini Moscow, Urusi, na kuchukua shahada kule ya daktari. Na baada hapo nikawa nimerejea Tanzania kuendelea na matibabu yangu au kazi yangu ya utabibu, lakini pia nimebahatika kupata kwenda nchi mbalimbali kama vile Israel, nchi kama China, lakini hata Denmark, kuendelea kuongeza ujuzi katika fani mbalimbali ikiwemo huduma za matibabu ya moyo kwa watoto. Kwa hivyo hiyo ndio historia yangu kwa ufupi, na baada hapo nikarejea nyumbani tena na kuendelea kufanya kazi hadi muda huu katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja hapa Zanzibar.
Yeah. Pemba ulisoma wapi? Labda wanaosikiliza pengine Pemba kule kuna watu umesoma nao, lakini sasa hivi wamesha grow up, wamekuwa wakubwa na bado watakuuliza labda wapi umesoma.
Kwa kutoka kisiwa cha Pemba nimesoma katika shule ya sekondari ya Shamiani.
Ndio.
Nafikiri watakuwa wanafahamu wale waliokuwa na asili ya kule, watakuwa wanafahamu shule ya sekondari ya Shamiani ndio shule ambayo nilisomea pale.
Okay.
Yeah.
Na dokta, ulisema ulienda Urusi, ulienda mwaka gani na je, umesoma masomo haya ya udokta au kuna masomo mengine ambayo ulikuwa unasomea?
Urusi nilienda mwaka 1995 na nilikuwa katika mji ule wa Moscow kwa kipindi cha miaka 7 nikichukua shahada ya udaktari au inaitwa Bachelor Degree of Medicine katika mji wa Moscow, chuo kinachoitwa Moscow State University of Medicine and Dentistry.
Ndio. Ndio.
Baadaye nilienda shule kama Denmark, ilikuwa ni mwaka 2007, na baadaye nikaenda nchini China mwaka 2009, na nchi nyingine ambayo nimekwenda ilikuwa ni Israel, ilikuwa ni mwaka 2008, kwa ajili ya kozi maalum ya kwa matibabu ya moyo.
Ndio.
Kule Israel nilichukua sub specialization kwenye masala ya matibabu ya moyo kwa watoto. Hiyo ndio kozi ambayo nimekwenda kuchukulia kule Israel.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni katika hospitali inaitwa Wolfson Hospital. Hii ni hospitali mashuhuri ambayo iko zaidi based kwa matibabu ya moyo, ni zaidi of course matibabu mengine mbalimbali yanatibiwa, lakini ni maarufu zaidi kwa matibabu ya moyo.
Ndio.
Kwa hivyo ni hospitali lakini pia ni shule, yani wanatoa pia training za mbalimbali kwa masuala ya moyo hususan kwa watoto. Zaidi ya hayo pia niliwahi kwenda baada pale nilienda Saudi Arabia, na kwa vile vile nikaenda nikaongeza ujuzi zaidi kwenye masuala ya vile vile haya ya moyo.
Ndio.
Yeah, kwa hivyo hizo ndio nchi ambazo kwa ufupi nimekuwa nikienda kusoma kwa ajili ya masomo ya moyo.
Uliporudi Zanzibar?
Ndio. Ya, niliporudi Zanzibar nikafanya kazi hapa Zanzibar, of course katika majukumu mbalimbali, lakini kuanzia majukumu ya matibabu kwenye hospitali, lakini pia nikawa na matibabu kwa ajili ya viongozi.
Ndio.
Najua pia nimefanyia katika kama ni daktari wa viongozi.
Ndio.
Kwa hivyo hilo pia ilikuwa ni katika jukumu langu.
Ndio.
Sasa kwa upande wa kitaaluma hospitali ya matibabu ndani ya hospitali, nimekuwa katika idara hii ya watoto, na hapo ndipo ambapo Nikapangiwa rasmi kwa msimamizi wa kitengo hichi cha moyo kwa watoto kuanzia tangu mwaka 2010 na no, ilikuwa 2004, 2003, sorry, 2003 mpaka muda huo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo nimekuwa nikifanya kazi na watoto na nikisimamia sana sana masuala haya ya matibabu ya moyo, ikiwa ni pamoja na kuendesha huduma za kliniki za moyo ndani ya hospitali, lakini pia kusimamia matibabu ya watoto wanaohitaji matibabu ya nje ya Zanzibar, aidha ikiwa ni Tanzania bara ama Israel, hata India pia.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Nakumbuka Israeli waliwahi kuchukua watoto kupeleka Zanzibar. Kuchukua watoto, nakumbuka Israeli waliwahi kwenda kupeleka, walichukua watoto pale Zanzibar wenye matatizo ya moyo na kupeleka Israeli. Nakumbuka labda wewe ulikuwa mmoja katika watu ambao umetia motivation sana pale ambao watoto waliopelekwa Israeli.
Kwanza kwa jumla niseme kwa faida ya wasikilizaji ni kwamba Zanzibar tuna wagonjwa wengi sana tu watoto wenye maradhi ya moyo na tumekuwa na mashirikiano ya karibu sana na serikali ya Israel hususan kupitia hiyo jumuiya inayoitwa Save a Child Heart ambayo ni NGO iko inafanya kazi na serikali ya Israel kule.
Ndio. NGO.
Ni NGO ambayo inafanya kazi na serikali ya Israel kutoa huduma za matibabu ya moyo kwa watoto kutoka sehemu mbalimbali duniani. Na sisi Zanzibar tumekuwa na mashirikiano na hawa watu hawa tangu 1998, na kwa mara ya kwanza mwaka 1999 wagonjwa wetu kutoka Zanzibar wakaanza kupelekwa kule matibabu, kwa ajili ya matibabu. Na ni kutoka kipindi hicho mpaka sasa hivi takriban miaka 21 sasa hivi tumekuwa tukiendelea na mashirikiano hayo na tumekuwa tukipeleka watoto wetu mbalimbali kupata matibabu ya moyo nchini Israel.
Kitaaluma dokta, labda utuambie maradhi haya ya moyo yamegawika sehemu ngapi na wagonjwa wangapi sasa hivi mnao hapo Zanzibar wanaosumbuliwa na ugonjwa huu wa maradhi ya moyo?
Okay, asante. Niseme kwamba kitaaluma maradhi ya moyo yamegawika katika sehemu mbili kuu. Kuna yale ambayo mtoto anazaliwa nayo ambapo anapata mtoto akiwa bado yuko tumboni, na yako yale ambayo anapata mtoto baada ya kuzaliwa.
Ndio.
Haya ambayo anapata mtoto akiwa tumboni ndio ni mingi zaidi, ambapo inaweza kuwa na athari mbalimbali, kama vile inaweza kuwa na athari za tundu kwenye moyo, anaweza kuwa na tatizo kama vile mishipa inaweza ikapingana ikawa imeunga sehemu ambako kimaumbile ya kisayansi haikutakiwa kwa vile.
Ndio.
Lakini wako ambao pia wanazaliwa na itilafu za kuziba kwa mishipa.
Ndio.
Yani kwa ujumla niseme kwamba siko kama aina 300 za itilafu za moyo, ingawaje hapa kwa visiwani kwetu Zanzibar tunazo kama aina 10 ambazo ni mashuhuri zaidi.
Ndio.
Hizi ni ile ambazo watoto wanazaliwa wakiwa wanapata wakiwa tumboni, lakini kuna ambao pia watoto wanazaliwa wakiwa wazima, lakini baada ya muda kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja labda ama na vyakula sometimes, au labda inakuwa kutokana na ile wanaita magonjwa ya matosis.
Ndio. Ndio.
Kuna wadudu ambao wanapenda sana sana kushambulia matosis, na wadudu hawa huwa wanapenda kutoa sumu ambayo inaenda kuathiri mpaka kwenye moyo na hatimaye mtoto kuathirika na kuwa tayari ni mgonjwa wa maradhi ya moyo rasmi kabisa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo yako aina mbili, kuna inaitwa congenital heart diseases, ni yale ambayo wanazaliwa nayo, na yale ambayo tunaita rheumatic heart diseases ni ambayo watoto wanapata baada ya kuzaliwa.
Ndio.
Yeah. Sasa sisi kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu mpaka sasa hivi bado uwezo wetu wa kitaaluma hususan kwa upande wa matibabu ya upasuaji bado hatujafikia huko, kwa sababu ili ufikie huko unahitaji mambo kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na infrastructure, miundombinu.
Ndio. Ndio.
Tunatakiwa tuandae hospitali zetu kuweza kuruhusu kufanyika huduma za upasuaji wa moyo. Lakini la pili, tunahitaji pia kuwa na vitendea kazi ambavyo vinaruhusu uweze kufanya matibabu ya moyo, na la tatu unahitaji utaalamu wenyewe.
Ndio. Ndio.
Sasa bado hatujakuwa na nafasi ya kufanya shughuli kama hizo kutokana na mapungufu hayo, lakini tumekuwa tukitoa huduma za matibabu ya moyo kwa upande wa madawa.
Ndio.
Sasa wale ambao wanaonekana kwamba wana matatizo wanahitaji upasuaji, kwa hivyo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana ama na wahisani kama hao labda Save a Child Heart, basi tunakuwa tunapeleka kule nchini Israel group kwa group kwa ajili ya matibabu.
Ndio. Israel.
Labda nikwambie tu ndugu mtangazaji kwamba mpaka sasa hivi tuna karibu ni watoto 780 tayari wamefanikiwa kubahatika na matibabu ya moyo nchini Israel peke yake.
Ndio. Ambao ni Zanzibar.
Ya 780 na Kutoka Zanzibar wamefanikiwa kwenda Israel kwa ajili ya matibabu ya moyo.
Kutoka Zanzibar.
Ni watoto wengi sana hawa kwa sababu takriban tuna watoto kama 1200 ambao tayari wameshafanikiwa, wameshathibitika kuugua maradhi ya moyo na kufanyia matibabu.
Okay. Wengi wengi, ndio,
Lakini pia tuna wagonjwa wasiopungua 2000 kwa ujumla wake, ambao ndani yake kuna wale ambao wameshafanyiwa matibabu ya moyo, upasuaji, na kuna ambao wana matatizo ambayo hayahitaji upasuaji.
ndio,
Kwa hivyo wote hawa sisi tumekuwa nao, tunawafuatilia na tunaendelea kuwasimamia afya zao, ikiwa ni pamoja na tunawapangia kuja kliniki pale kupimwa kila siku za Jumanne, lakini pia kuna wengine wanatumia dawa, kuna wengine wanatumia ushauri.
sawa sawa.
Ya, hiyo ndio hali halisi yani.
Mhm.